Amen. Bwana asifiwe sana. Ndugu wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Neno la Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu tena na kuwakaribisha katika kipindi chetu, maana hatukuwa na kipindi Jumatatu na Jumanne, leo ni Jumatano, lakini tulikuwa na kipindi Jumapili, ibada yetu ilirushwa. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote ambao wamekuwa wafuatiliaji wa channel yetu na wanatupatia nafasi ya kuwahudumia, kwa sababu wanatusaidia wanapo comment, wananitia moyo na kujisikia kwamba kuna kitu nakifanya cha kimungu ambacho kuna wanaokikubali na kunitia moyo. Na washukuru wale wote ambao wanani comment kwa kuni subscribe na kuni like. Asanteni, naomba muendelee. Kwa kufanya hivyo unanitia moyo, lakini pia najua ya kwamba utakuwa balozi mzuri utakapokuwa umenisikia, utakapokuwa unanifuatilia, utawashirikisha wengine, utawaambia wengine ya kwamba Askofu Konki anatoa mafundisho ya neno la Mungu katika channel yake. Mimi nawashukuru sana. Mungu ni mwema kwa kweli, anatupa nguvu na uzima. Tuko kwa ajili yake, pumzi yetu yatoka kwake. Kwa hivyo kila siku nawaza namna gani naweza kuwa mtu wa maana kwa ajili ya Mungu kuliko kuwa mtu wa muhimu kwa ajili ya ulimwengu. Kwa kuwa bila ya shaka ninyi nyote mna mambo mnayoyafanya, kila mtu ana jambo analolifanya, lakini angependa kuona lile jambo analolifanya linamfurahisha, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kazi, ikiwa ni kampuni, ikiwa ni chochote ambacho hata familia, hata ndoa. Kila mmoja anataka kile ambacho kiko pale, anahangaika nacho, anatamani kimfurahishe. Mungu wetu je, hapendi kuona kwamba tunamfurahisha? Mungu anatamani kuona kwamba tunaishi kwa ajili yake na tunaweza kuburudisha moyo wake. Hebu tuombe, alafu pia tutaendelea na kipindi kifupi cha neno la Mungu. Karibuni sana. Baba yetu Mungu, ninakushukuru sana kwa sababu ya upendo wako mkubwa ulionao kwa ajili yetu siku hii nzuri ya leo, kwa sababu wewe unapendezwa na kuwepo kwetu mbele zako. Hatuna kitu tunachoweza kufanya sisi bila wewe, lakini asante, unatupa nguvu ya kuhudumu neno lako kwa jamii ili kutengeneza kanisa lenye nguvu duniani ambalo litakupa wewe heshima, utukufu na ibada. Mungu, wewe unapenda utakatifu, unapenda haki, unachukia maasi. Wewe ni Mungu mwenye nguvu sana. Naomba Bwana utubariki kwa ajili ya neno lako, wabariki wale wote wanaoshiriki kusikia neno lako katika moyo wa kujitoa na hali ya utayari katika kuamini neno lako. Usiwapungukie watumishi wako wanawake na wanaume kuokolewa. Asante wale wanaonipokea na wale ambao wanasambaza neno hili. Naomba uwape shauku zaidi na unipe watazamaji wengi zaidi na wafuatiliaji wa kipindi hiki, ili ufalme wako upate nguvu duniani. Baba yetu, neno hili likae ndani ya mioyo na kuleta mageuzi ya kweli. Mungu, ninaomba sasa kwa ajili ya nchi yangu. Namwombea sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, kwa sababu ya nia njema alionayo ya kutamani mamlaka yake, ufalme wake upate kuleta mafanikio na furaha kwa Watanzania. Umpe nguvu, lakini pia umsaidie kwa ajili ya wale wanaomzunguka. Maana najua ya kwamba sio watu wote wanaomzunguka ni wazuri na ni wema, na yeye sio malaika, hawezi kuwajua, wala yeye sio Mungu, hawezi kuwatambua. Wale wanaomzunguka wengine wana yao mioyoni kuliko lile ambalo ni la taifa. Umsaidie kuwatambua, lakini pia umpe nguvu ya kusimama, na hata wale wenye hila, Mungu wasidumu, waondoe kwa mkono wako. Wewe e Bwana, utuepushe na watu wenye shari na uovu katika taifa letu. Baba, utubariki, tunakupenda na kukutegemea. Bariki serikali yetu, rais wetu na makamu wake pamoja makamu wake Dr. Philip Isdor Mpango, pamoja na waziri mkuu wetu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wote. Tunaomba nchi yetu ikae katika hali ya amani na utulivu mkubwa, na kushukuru kwamba utakwenda kunitumia kwa kipindi hiki katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Msikilizaji wangu, karibu sana. Kipindi hiki ni kipindi cha muhimu sana na ninakuwa na mambo ya kuzungumza hasa leo somo letu, na nitashirikisha pande zote mbili. Leo somo la leo linahusu washirika pamoja na wachungaji, viongozi. Somo linasema kanisa lenye nguvu lisilotambuliwa lakini muhimu sana, ambalo halitafuti umaarufu wa dunia Bali ni uso wa Mungu. Kanisa muhimu lenye nguvu duniani ni lile lisilotambuliwa sana kivile, lakini ni muhimu sana. Halitafuti umaarufu wa dunia hii, bali uso wa Mungu. Hilo ndilo kanisa ambalo nalitaka. Najua ya kwamba yako mahangaiko mengi ambayo watumishi wa Mungu wanayo, lakini wengi hawatembei katika ile shauku ya Mungu. Na katika vitu ambavyo mimi ningependa na ningeshauri sana, hebu tutake moyo wa Mungu na makusudi ya Mungu, kwa sababu sisi tunahangaika na mambo ambayo Mungu hakuagiza. Niliwahi kutoa siku moja mfano wa safari ya Yesu pale Betania nyumbani kwa Martha na Mariamu, na jinsi ambavyo Martha alikuwa anahangaika sana na mambo ambayo hayakuwa ya msingi kwa moyo wa Yesu Kristo. Lakini hata baadaye alikasirika kwa sababu yale mambo alikuwa anahangaika nayo, alikuwa anahangaika nayo, alikuwa anahangaika nayo, alafu akakasirika akasema, mbona Yesu anakaa na ndugu yangu hanisaidii, tungeandaa chakula. Ni kitu muhimu, ni kitu muhimu, lakini sio kihivyo. Yesu anamwambia Martha, unahangaika na mambo mengi, lakini Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Kuna fungu bora kwetu sisi kama watumishi wa Mungu, hasa tunapoliongoza kanisa. Watu wanapokuja kwenye ibada wanajua wewe unajua mambo yote na wanajua wewe unajua mambo ya muhimu. Utawafanya unavyotaka usipojali moyo wa Mungu. Kanisa utalitaabisha kwa kufuata matakwa yako na namna unavyoliongoza. Lakini sio njia ya Mungu. Kwa sababu sasa hivi sisi tunahangaika sana na umaarufu wa ulimwengu huu. Lakini acha nisome neno la Mungu ambalo litatuongoza katika hili kwenye Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 mstari wa 19 hadi 20. Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume mlango wa 3, sorry. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari ule wa 19 hadi 20. Asema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Amen. Kama kuna kitu cha muhimu sana ambalo lingehubiriwa kwa wachungaji kwa kulihudumia kanisa ni toba. Toba linaloleta ondoleo la dhambi na kuliburudisha kanisa kwa kuwako kwa Yesu Kristo katika kanisa. Kanisa litambulishwe kwa Yesu kwa njia ya toba na ondoleo la dhambi. Watu wakitubu, kihubiriwa injili ya kweli, wakatubu kwa kuziungama dhambi zao na kujutia na kugairi wakaziacha, Yesu Kristo anakuwa mmiliki wa kanisa. Hapo ndipo kanisa litakapokuwa na nguvu, lakini sio tu nguvu, lakini kanisa linapokuwa na Yesu Kristo linaburudishwa. Andiko linasema apate kumtuma Kristo Yesu mliowekewa tangu zamani. Lakini hapo kwanza anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Bwana akiwa ndio Bwana wa kanisa, kanisa litapokea hali ya amani, hali ya furaha, hali ya kuondolewa kongwa na mzigo. Neno la Mungu huvunja nira, huondoa kongwa. Watu wakitubu wakiziacha dhambi, watajisikia watu huru, watakuwa na ushirika na Mungu, watakuwa na Mungu mioyoni mwao. Watakuja kanisani, wanajua tukienda kanisani tunakutana na Mungu. Hii ndio jambo la muhimu kuliko yale mengine ambayo sisi tunahangaika sana, kwa sababu najua sisi tunahitaji sana tuonekane. Unajua ndugu zangu, dunia, ndugu zangu, kanisa linahitaji ulimwengu huu, kanisa linalohitajika duniani, kanisa linalohitajika duniani ni hili linalokutana, linalotembea pamoja na Yesu. Kanisa linalohitajika duniani ni hili linalotembea pamoja na Yesu. Kazi yetu ni kuwaunganisha. Biblia inasema sisi ni wapatanishi. Na wapatanishi. Tunawapatanisha watu na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Tukimhubiri Kristo wakampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu hawa watakuwa wamepokea burudiko la mioyo. Na watu hawa watakuwa wamepatanishwa na Mungu. Watakuwa wana wa Mungu wenye furaha na amani kwa kumfahamu Mungu, kuliko tunawaleta kwenye miujiza mingi Kwenye miujiza mingi ambayo ni nyingi ya miujiza ni feki, na kuwanyang'anya vipawa wakaondoka wakiwa hawajaunganishwa na Mungu. Hawajaunganishwa na Mungu. Haya mambo ni mambo ya dunia. Haya mambo tunayohangaika nayo ndugu zangu wengi ni mambo ya dunia, na ni mambo ambayo siku moja hayatakuwepo. Na sisi hapa duniani tutaondoka. Tutasimamaje mbele za Mungu bila kufanya kazi ile tuliyotumwa? Itakuwa hatari kwetu. Hebu tusimame kama mawakili wa kweli, tukimwakilisha Kristo kwa watu. Tunapowahubiria neno la Mungu, tuhubiri neno linaloleta mabadiliko kwenye maisha ya watu, neno linaloleta maburudisho kwenye maisha ya watu, kwa kuwa wakiisha kumpokea Yesu Kristo akiwa Bwana wa kanisa, analifanya kanisa kuwa la burudiko la kweli. Ulimwengu huu mnaoona hauhitaji sadaka, hauhitaji sadaka, hauhitaji sala, bali ulimwengu unahitaji maombi inayoongozwa na toba, kisha kumwelekezea Mungu mioyo yenye mahitaji. Ndio hitaji la ulimwengu. Ulimwengu hauhitaji sadaka, hauhitaji sala, unahitaji maombi. Sala unawakaririsha watu. Kuna manabii wengi leo wanamwambia mtu, nyie msiombe, mimi nawaombea. Mbona unawaambia hivyo? Yesu mwenyewe alipokuwa Getsemani anawaambia ombeni. Alipokuwa anawaaga anawaambia ombeni. Kila mara aliwaambia ombeni msiingie majaribuni. Haya ninyi mnatoa wapi? Leo unamwambia watu wasiombe, mimi ndio nawaombea. Mimi ndio nabii. Sasa hivi hapa kwangu, hapa kwetu kuna kuwamwagia watu chumvi, kuna kuwamwagia watu maji, watu wanaloa, wanamwagiwa maji. Sio tu ni hivyo, lakini pia sasa hivi kuna udanganyifu mwingi mwingi. Hao watu ambao wanafanya miujiza wanatumia njia nyingi. Sisemi miujiza yote ni feki, sisemi manabii wote ni feki. Kuna manabii ambao ni wajumbe wa Mungu. Sitaki kufungua kesi juu ya mtu mwenye haki, lakini matapeli ni wengi zaidi, na njia zinazotumika ni njia za ajabu sana. Mtu mmoja alinieleza namna walivyofanya kazi, mtu aliyeokoka akaacha huo utapeli. Anasema wanachofanya ni kwenda katika mji mmoja, wanatangulia wale watu wanaoandaa mkutano. Wakienda katika mji ule wanapatana na baadhi ya watu na kuwapa fedha. Wakiwapa fedha wanaandaa mkutano, watu kama 10 hivi wananunuliwa, wanaandaliwa. Sasa wakifika kwenye mkutano, nabii anahubiri, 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 nabii anawaita watu kwa majina. Kuna mtu anaitwa fulani yuko upande huu. Hebu angalia watu walivyosetiwa. Na sasa watu walimuona huyu nabii ni mgeni, kumbe kazi imeshafanyika kabla. Sasa anakuja, kuna mtu anaitwa fulani yuko upande huu, anamueleza mambo yake yote, majirani wanajua. Kwa namna hii majirani si wanaamini kwamba huyo ni nabii, na kuchaji watu hela. Nabii yule mtu aliyeandaliwa anachangamka, analia hapo na anasema sasa utatoa kiasi fulani kwa mahitaji yako. Huyo mtu anasema sawa. Watu kama watatu kwenye mkutano mmoja wakiitwa kwa majina, kesho mkutano unafurika watu. Kesho mkutano unajaa watu. Sasa wataitwa mpaka mkutano uishe. Sasa wanahubiri hiki kilichotokea na miujiza, wanaeleza kwamba shida yako, una shida fulani, shida fulani, shida fulani, mambo yote ambayo anayo yule mtu yatatajwa na ya kwamba yataondoka. Na yule mtu anasema, anasimama anasema, mimi nashukuru Bwana ameniona. Watu wengi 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 wanaamini kwa sababu ya wale waliotajwa kwa majina. Baadaye unasikia nabii, wale wenye mahitaji maalum watakutana na nabii mahali fulani, nabii atawafanyia maombi na makutane na nabii. Watu wanamiminika. Kama fulani alitajwa kwa jina na yule ametajwa kwa jina, watu watatu, wanne, watu watano, hao wanaomiminika hapo wataombewa na wengine watapelelezwa, wataombewa na watafanyiwa maombi ya kuwadanganya na kuwanyang'anya fedha nyingi. Nabii akimaliza mkutano kwenye mji huo anapotea hata miaka 3, watu wanasahau, wanarudi tena. Lakini udanganyifu huu una mwisho. Watu wamechoka, wameumia. Naomba tumtambulishe Yesu Kristo kwa watu na kumhubiri kwa ukamilifu wa nia na kusema ukweli wa Mungu. Watu wawe rafiki za Mungu, wana wa Mungu ambao watasimama kwa miguu yao na kuwa waombaji. Kila mtu aingie patakatifu pa patakatifu pa rohoni.
Pa rohoni, ili tusiwahuzunishe kwa kuwatesa, kwa kuwadanganya na kuwaambia mambo yasiyokuwapo. Kuomba katika hali ya roho na kumimina maisha yao. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samuel mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 16, tunamwona mama mmoja anaitwa Hana ambaye hakuwa kabisa amewahi kupata mtoto. Walikuwa wawili, yeye na Penina, lakini walikuwa mke wake wa mtu mmoja anaitwa Elkana, mtu wa kabila la Benjamin nadhani hivyo. Mwanamke huyu alikuwa ana moyo wa huzuni kwa kutokupata mtoto. Biblia inasema alikuwa anamimina moyo wake. Mimina moyo wake. Hata Eli siku moja aliingia kanisani akamkuta huyo mama anavyoomba. Washirika wafike hapo, wafundishwe kumwelekezea Mungu mioyo yao, wapokee haja zao kwa kumimina mioyo yao, kuliko kuwaambia nyie msiombe, mimi nawaombea. Huwezi kuombea wala waombe wale manabii, wala hakuna kitu cha namna hii. Sisi hatukufundishwa hiyo imani na hatusingekubaliana na hiyo imani. Tunataka kila mmoja awe na nafasi mbele ya Mungu, kila mmoja amfahamu Mungu, kila mmoja amwombe Mungu, na kila mmoja akutane na Mungu akiwa amemimina moyo wake kwa Mungu kama huyu mama Hana. Eli akaingia akamwambia mwanamke, umekunywa? Akamwambia, mimi mjakazi wako sio mtu asiyefaa ninywe pombe, mimi nina huzuni. Eli aliona aibu kwanza kama amemkashifu, baadaye akamwambia Bwana akupe haja ya moyo wako. Tangu wakati ule yule mama aliondoka na imani, akabeba mimba akamzaa Samuel, ambaye tunasoma kitabu cha nabii Samuel. Na waomba watumishi wa Mungu, tulijenge kanisa la Yesu Kristo ambalo analisubiri mbinguni, ambalo analitamani sana. Watumishi wengi wa siku za leo wanatafuta sana umaarufu, wanatafuta kupiga picha na wakubwa, wanatafuta kuonekana kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, lakini wakiwa maarufu, wakiwa na watu maarufu. Hivi vitu ni vidogo sana. Kama unataka uwe mtu maarufu, uwe wakili wa Mungu. Simama kwa Mungu, uhubiri injili ya kweli, gusa maisha ya watu, kwa sababu tukijaa Roho Mtakatifu na tukitumika katika usafi, Mungu atakutumia kwenye viwango vingine, na watu watakuja kwa Mungu, sio kwako. Wewe ni wakili. Nitazungumza kidogo habari ya huyu mhubiri wa kwanza wa Agano Jipya ambaye ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ni mtoto wa kuhani Zakaria. Lakini Yohana Mbatizaji alipoanza kuhubiri alikuwa na vazi lake la singa ya ngamia. Anakula asali, anakula nzige. Anakaa jangwani, anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika nguvu ya Bwana. Alikuwa mjumbe wa kweli ambaye sio mtu anayehubiri kwa mazoea, sio mtu anayetimiza, wala hana mavazi yale ya kikuhani, wala hana mavazi ya kikuhani, wala hana madhabahu kule msituni, kule jangwani, wala hana vitu vyote vile vya hekalu. Lakini alikuwa nyikani, watu wakamfuata. Alikuwa akihubiri injili iliyojaa ukweli na uzima, akisema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Watumishi wa Mungu, tuwe mabalozi. Wapendwa watu wa Mungu, naomba sana na sisi tujitafakari kama watu ambao tunakuwa tumeteseka sana, tumedanganywa sana, tumenyang'anywa vitu sana. Tukue tumfahamu Mungu wa kweli kuliko kila siku mnahangaika. Unasikia leo katokea nabii mwingine upande ule, mwingine katokea upande ule. Sasa misukule inatengenezwa hapa Babati sasa hivi imeanza. Unaambiwa haya jaza tumekamata, sijui mtu mchawi amekamatwa. Hakuna mchawi tu, mtu akutengeneza. Hakuna mchawi. Unaongea na mtu unatengenezwa, anapakwa majifu, anapewa pesa, alafu mnasema tumekamata mchawi. Mimi sina shida kama mmekamata mchawi, mmefanya vizuri, lakini ni mchawi wa wapi? Situjue. Wewe ukimkamata mtu ukisema huyu ni mchawi, utuonyeshe ametoka sehemu gani, ndugu zake ni akina nani, wamshuhudie. Mtu mwenyewe haeleweki ni wapi, baada ya dakika 20 hayupo, mtu mnampakapaka majifu. Tuache kudanganya na tuache kuumiza watu, tuhubiri injili ya Mungu. Tutapata hukumu kubwa kwa kutumia njia isiyoeleweka na kuhubiri injili ambayo hatukutumwa. Siku moja Mungu atakasirika. Ametuvumilia sana.
Mambo yamekuwa mengi, dunia imechanganywa na uhubiri wa uongo. Sasa nani atasimama ili kusaidia ulimwengu huu ambao umejaa uovu? Mataifa ya magharibi yanatuhubiria ushoga, wengine huko tunahubiriwa sadaka. Mbona vitu hivi vyachosha mwanadamu? Ni nani anayehubiri hasa ufalme wa Mungu, kwamba Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa takatifu? Ni nani anayehubiri juu ya utakatifu? Ni nani anayehubiri juu ya kurudi kwa Yesu? Ni nani hasa anayehubiri juu ya ibada ya kweli? Yesu anasema hivi katika Yohana ule mlango wa 4, anasema hivi, nafikiri mstari wa 23, anasema Mungu ni roho, na waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lazima Baba anawatafuta watu kama hawa, watu wa mabudu Mungu aliye hai. Tulifundishe kanisa kumwabudu Mungu aliye juu, tusiwakusanye na kuwasomea sala. Watu wamechoka, watu wana majaribu, watu wana matishio ya maisha, ndoa imeumiza, uchumi unaumiza, vitu vingi, magonjwa yanaumiza. Sasa tusitumie ule uchochoro wa kuwaumiza watu na kuwanyang'anya vitu ambavyo Mungu hakutuagiza. Hebu katika kitabu cha Filipi, mnajua mimi ninachukua huzuni sana moyoni mwangu kwa kuona kwamba kuna mtu anainuka akiwa hana huruma na kanisa kwa sababu tu ya vile ya matamanio yake. Na kwa sababu ya matamanio yake kufanya kila mtu anafanya la kwake. Biblia inasema katika Filipi mlango wa 3 mstari wa 3, anasema maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo, wala hatuutumainii mwili. Hiyo ndio sababu sisi tunahubiri Injili. Hatutafuti fahari ya dunia. Kuna vitu ambavyo watu wana mawazo ya leo ni gari, mawazo ya leo ni kupiga picha sijui na nani mkubwa na nani mkubwa, tuko na nani, tunaonekana tukiwa na nani. Haya mambo yakitokea yasiwe sana yana msingi. Niliwahi kuona siku moja mtu mmoja akasimama kwenye gazeti fulani, wameandika mmoja wa viongozi wa juu kidogo anasali kanisani kwake, ametoa sadaka ya shukrani. Basi hiyo ndio inatangazwa kwenye magazeti, sadaka za shukrani natolewa kila siku na watu. Tujenge kanisa la Yesu Kristo linaloenda mbinguni, ambalo halitujengei sisi umaarufu sana kuzidi Kristo. Je, sasa kama dhehebu lako liko juu, wewe uko juu, Yesu atakuwa wapi? Atakuwa chini tu. Na hiyo ndio hukumu, kwa sababu tuhubiri ile injili tulioitiwa. Mambo haya yanaacha huzuni kubwa sana. Narudia, anasema maana sisi tu tohara tunaomwabudu Mungu katika roho na kweli, wala hatuoni fahari juu ya mwili, bali juu ya Kristo. Wala hatutumaini mwili, bali tunaona fahari juu ya Kristo. Mimi kila siku nitasimama nikiwa mhubiri wa injili ya Mungu, kwa sababu natambua ya kwamba tunahangaika sana na mambo ambayo Mungu hakutaka sisi tuhangaike nayo. Sisi wale waliohubiri na kutuachia injili hii watatulaumu sana siku za mwisho. Paulo anasema kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana, na aone fahari juu ya Bwana. Yule aonaye fahari, katika Wakorinto wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 31, kusudi kama ilivyoandikwa. Hebu nisome kutoka ule wa 30. Bali kwa yeye ninyi mmekuwa, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, katika Kristo aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Hiyo ndio kitu ya maana sana kuliko fahari juu ya miili yetu, juu ya maisha yetu. Ninaomba wakati nataka kumalizia, naomba watumishi wa Mungu tumwakilishe Kristo na matakwa yake na matamanio yake. Roho Mtakatifu awaongoze katika kuhubiri injili isiyo kutafutia wewe maslahi, lakini maslahi ya ufalme. Tukisimama katika kweli ile isiyochanganywa na uongo, isiyochanganywa na maslahi ya kibinadamu, injili ile inatupa sisi mahitaji. Kama ni magari, mimi niliwahi kusema hapa na narudia kusema, mahitaji yetu Bwana anayajua. Mahitaji yetu Bwana anayajua na atatupatia kwa wakati na hata tupungukia. Na vitu vyote ambavyo sisi tunahangaika vinaishia hapa ulimwenguni. Tukiondoka hapa tutaondoka na nini? Je, tunalo kanisa la kupeleka mbinguni au tunawadanganya tuwaache hapa tuwanyang'anye vitu? Naomba tuwe tayari kwa mawakili wa Kristo. Sura ya Yesu iumbuke ndani ya watu. Watu watoke wakimshuhudia Kristo anayeokoa na kusamehe dhambi. Watu watoke mbele yetu wakiwa wamejaa amani, furaha na utulivu na kushuhudia ulimwengu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa kweli, watumishi wa Mungu, Katika vitu ambavyo tunajivunia ni kule kwa watumishi wa Yesu Kristo bila lawama. Hicho ndicho ambacho mimi nakitafuta usiku na mchana. Naomba sana mzingatie. Najua ya kwamba wengine watapinga kwa namna ambavyo hawapendi kabisa wadhalilike, lakini hakuna mtumishi wa Mungu atakayedhalilishwa bila yeye kuchagua kudhalilishwa. Mtumikia Mungu katika kichwa na uchaji. Hata kama watu watakupinga, hawawezi kudhalilisha kabisa. Waliomtukana Kristo hawakumdhalilisha, kwa sababu mtu unadhalilika kutokana na uongo wako. Hudhaliliki ukiwa mkweli. Utatukanwa, unabaki na heshima, maana watu wanajua ya kwamba wewe ni mkweli, ushuhuda wako ni kweli na amina. Maneno yao wanaokupinga ni uongo, hata wakikupinga ni uongo. Tusitumie nafasi tulionayo kuumiza watu wakashindwa kumjua Kristo, wakakujua wewe kuliko Kristo, wakajua sadaka kuliko ufalme wa mbinguni. Hebu na Mungu awabariki. Mungu alibariki neno lake. Tukisimama na kumtumikia Kristo, na Bwana akuinue. Msikilizaji, ukinisikiliza na kunifuatilia, Bwana akupe madaraja mengine, akupeleke katika utukufu mwingine, uihubiri injili isiyo na lawama. Mungu akupatie uso wenye kibali na neema katika kumtumikia Mungu bila kutafuta faida yako, bali ya Kristo. Bwana awabariki. Bwana alibariki neno lake, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Na tushukuru. Tunakushukuru Mungu mwema kwa sababu umetupatia nafasi hii ya kuhubiri neno lako. Natambua ya kwamba kuna vita na upinzani mkali kwa namna ambavyo ulimwengu unachukua uharibifu, lakini fungua watu wetu wajue ukweli unavyosimama, na fungua akili za watu, mioyo yao na macho yao kukuelekea wewe. Naomba neno lako lidumu katikati yetu na kuleta uzima kwa wote wafuatao kweli hii, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.